Kiukweli mmekuwa bega kwa bega na sisi, hamjawahi kututupa wala kututenga pale tunapohitaji kufanya jambo letu. Kwanza tunawashukuru kwa hilo, asanteni sana. Lakini leo tunavyoona nyuma hapa kuna bana letu hili inaitwa Mei Yetu. Wengi watajiuliza kwa nini tumeita Mei Yetu. Mei Yetu hii ni kwa ajili ya kamati kuu au kamati tua ya harusi ya Ringo Mkweche au Sabufa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwajulisha watu wajue kwamba kamati kuu imezinduliwa rasmi siku ya leo ndani ya eneo hili. Lengo la kuzindua kamati kuu, unajua sisi tunajuana na watu wengi sana. Wengine wako nje ya mikoani, wengine wapo nje za nchi ya Tanzania, mbali kabisa. Lakini tukasema kwa nini iwe kimya kimya? Ni lazima watu wafahamu. Tuna watu ambao tumeshaorodhesha kwa ajili ya kuwapelekea kadi ambao wapo tayari. Lakini kuna watu wengine wapo wanahitaji kadi lakini wanajiuliza watapataje kadi. Nadhani wote mnamfahamu Ringo. Ringo hajaanza leo sanaa yake ya kuburudisha watu, kaanza muda mrefu. Kwa hiyo kuna watu wengi wanahitaji kuona Ringo anakwenda kuoa. Mimi nimemtazama Ringo nikiwa muda mrefu sana. Kwa nini na mimi nisiweke mchango wangu kwenye ili tukio la Ringo? Tukasema ili watu wasinungunike, maana kuna wengi hapa wameoa. Watu wana, oh, mmeoa kimya kimya, mtuambii, mnaficha ndoa zenu hivi na hivi. Tukasema kwa sababu wengi wamelalamika, tukajifunza kupitia hao. Tukasema ili la Ringo lazima kila mtu limfikie na ajue nini tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo mimi kama msemaji wa kamati kuu tua hii, nikiwa na viongozi wenzangu na viongozi wangu na jopo zima la kamati kuu, tunasema rasmi tumezindua Mei Tua Yetu, kamati ya mchango wa Ringo. Tujipigieni kwanza makofi kwa hiyo. Kwa hiyo kuna mengi watu wanahitaji kuyaona, kuna mengi. Mimi kama msemaji nasemaje? Harusi ya Ringo, harusi ya Ringo. Narudia tena, harusi ya Ringo. Tutaenda kuwaonyesha kwamba sisi macomedian tukifanya jambo linakwenda. Kuna wengi wamefanya harusi, lakini sisi comedian hatujawahi kufanya harusi ya mtu. Kwa hiyo hii ya Ringo inakwenda kuwa ndiyo tukio la kwanza kuwaonyesha watu. Sitaki niongee mengi. Kuna mwenyekiti, kuna makamu mwenyekiti, kuna mweka hazina, kuna mshauri wa kamati, pia kuna mhusika mwenyewe, mwali wetu. Vigelegele basi jamani. Vua miwani kidogo mwali, watu wakuone. We mwali, mwali. Mwali huyo. Sasa rasmi ninamkaribisha mwenyekiti wangu Bwana Tini White aka Zunde haje kuongea mawili matatu. Nadhani mwali mmemuona Bwana Ringo aka Sabufa, na mimi msemaji wenu Mkono aka Kinunu ninanyanyuka, ninamkaribisha mwenyekiti wangu. Karibu sana mwenyekiti, kwa heshima zote. We baba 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 huyo.
Mwenyekiti, vaga suti. Vaga hata suti mara moja moja.
Nilimwambia hilo.
Navaa zunde. Waandishi wa habari, habari za saizi. Nafikiri wote tumefika na tumesikia ambacho amekizungumza Bwana Mkono. Kwa hiyo mimi nakazia. Hii ni kamati tua ambayo tumeiunda sisi wachekeshaji, kwa sababu wote tuliokuwepo hapa ni wachekeshaji. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusiwe na kamati yetu ya kidijitali ambapo tunafanya harusi ya Bwana Ringo, lakini kuna utamaduni wa Kitanzania, nafikiri ni hata baadhi ya nchi nyingine pia wanafanya hivyo, kwa sababu harusi ni watu, ndo harusi ifanyike. Kwa hiyo tuna kamati tua kwa ajili ya kusambaza kadi kwa wale watu ambao tumewaandaa, lakini pia kwa watu wa karibu wa Ringo ambao tunawafahamu, na ndio maana tumeweka kamati hii kwa ajili ya kumfikia kila mmoja wapo. Na kwa nini tumeita waandishi wa habari? Kwa sababu Ringo ni mtu wa jamii.
Ringo anaonekana na watu tofauti tofauti ambao wako ndani ya nchi, wengine wako nje ya nchi, lakini pia wanatamani kuona harusi ya Ringo au kuona jambo la Ringo linafanyika. Kwa wanaweza wakafanyaje? Ndio maana tumeweka pia kamati tua, lakini pia tumeweka kamati dijitali kwa ajili ya kuliweka wazi ili swala kila mtu limfikie huko alipo. Kama anatamani kwa kitu chochote, anaweza akasema bwana, kwa nini mimi nisiwepo katika hilo swala? Kwa hiyo kuna namna ambayo tutaitangaza, tutakuwa pamoja nao, lakini kamati tua kama alivyosema ndugu yangu Mkono Mkonole, msemaji wa wachekeshaji, tumezindua rasmi. Ukituona ujue tumekufata wewe kwa ajili ya kukuletea kadi kwamba uwepo katika jambo letu. Wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Hata ukitupigia simu pia umehitaji kuwepo na sisi, wewe pia ni mtu muhimu sana kwetu. Sisi kama kamati tua tunasema karibu sana.
Nadhani mmemsikia mwenyekiti alichokisema. Kwa hiyo sasa hivi moja kwa moja ningeomba nimkaribishe naye ndugu yetu Durivani aweze kuongea. Baada ya hapo Mkojani uwe tayari. Baada ya hapo mmoja mmoja atakuja kuongea yale ambayo yaliyokuwemo kwa chochote kile.
Hatuwezi kuongea wote.
Durivani karibu.
Au na pili.
Basi pili karibu. Ajenda.
Pili pili.
Pili pili. Pili pili. Pili huyo.
Pili pili. Na bwana harusi akitoka pili, bwana harusi nadhani tutakuwa tumeeleweka. Kama kuna maswali tutakaribisha maswali.
Jamani, habari zenu, poleni na majukumu. Kwanza tuseme tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii nafasi, kwa sababu pia comedian kuoa kipengele
Hususan Ringo.
Hususan Ringo, baba alivyokuwa mfupi mweusi, ana kitambi chake. Wanawake tunajitoa jamani. Huyo mwanamke kwanza apelekewe maua yake, kajikaza baba.
Kama saa 6.
Baba una gubu, tunakujua.
Ni kweli.
Kwa hiyo amejitahidi sana huyo mwanamke popote alipo, tunamwambia asante kwa kutustiria ndugu yetu, kwa sababu tunamjua gubu lake. Lakini pia kama macomedian tunafurahi mwenzetu kuchukua jiko. Wengine hatujui kama tutakaa tuolewe au vipi.
Ndoa unayo suni, tutapata
Inshallah. Kwa hiyo sisi kama macomedian pia tunafurahi. Ni jambo la neema anapoongezeka mtu kwenye familia, tena in a good way, sio kwamba amemweka begani akakimbia naye, ni jambo zuri. Kwa hiyo tukaona tusifanye wenyewe, tuwashirikishe, kwa sababu pia tunashindwa kufikia mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tumeamua kuiweka hivi ili tuwafikie kwa ukubwa kwa pamoja. Kwa hiyo lengo tu kama alivyosema mume wangu Zunde, ukituona tunakuja ofisini kwako, kazini kwako, mtaani tumekutana na wewe, baba tupokee. Kwa sababu kama tulivyosema ni tua. Tunataka tufanye pamoja kwa sababu tunachekeshana pamoja jamani. Kwenye ma TV tunachekeshana pamoja, tukilia tunalia pamoja. Basi na hili swala la kula ubweche tunataka tule pamoja na nyie. Tumsapoti ndugu yetu, ni legend wa muda mrefu sana, mnamjua. Mimi namwangalia Ringo tokea niko kijijini, mweusi kama kitu gani. Kwa hiyo nimepata na mimi furaha kuwa na kushiriki kwenye harusi yake. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu waandishi, na popote utakaposikia habari hii, jamani, tunakuja either kwa kugonga au kwa kuteka au kwa kunyakua. Tunaombeni mtupokee. Labda bwana harusi angesema neno lake moja.
Habari zenu jamani.
Unasikika kweli? Unajua mfupi uje.
Wewe mfupi.
Nafika bana. Si mnaniona jamani?
Choka ya.
Sawa.
Jamani, mwekeni mto huyo.
Ongeza basi.
Kamezo na kamera.
Hapo sawa eh?
Sasa
Habari zenu ndugu zangu. Mimi niseme kitu kimoja kwa sio mzungumzaji sana leo, na mnaniona ni jinsi gani sura yangu ilivyokuwa na nuru, nimejawa na furaha. Lakini pia ni washukuru sana ndugu zangu wanahabari kwa kuweza kujitokeza kwa wingi. Siku zote wanamuziki wanasemaga rafiki so, yani muda sio rafiki wa binadamu. Imefikia wakati sasa hivi Ringo naye anatakiwa aoe sasa, maana kila siku kukaa hivi hivi kiukweli kabisa ile heshima fulani inakuwa inapungua. Kwa hiyo nimejiridhisha mwenyewe sasa hivi, nimeona umri umefika, Na nimempata mwenzangu ambaye nimejiridhisha naye na kila sababu ya kutangaza ndoa. Na pia niwashukuru wenzangu kwa umoja huu. Kiukweli nimefurahi, sina cha kuongea sana leo. Nimefurahi sana kuona umoja huu wa wenzangu wananishika mkono. Ndugu zangu nawapenda sana. Sana sana.
Usilie, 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 usilie.
Sawa. Sawa.
Usilie.
Kwa hiyo mimi ndugu zangu niseme tu sina mengi ya kuzungumza, niishie hapa. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Kiukweli nasikia uchungu sana sana sana. Kiukweli. Yaani nikiona umoja wa wenzangu huu umekuja kiukweli.
Eh? Usilie sasa. Eh?
Nipitie huko eh?
Ah, ulikaa hapa. Ulikaa hapa Ringo.
Ngoja nikae nyuma maana nikaa hapa.
Ringo, suti yako ya kuagiza kushona. Njoo hapa.
Nitashonea.
Pole.
Jamani asanteni jamani.
Ongeni naye usinyonge.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nadhani ni kwa sababu nimeambiwa na mwenyekiti kuja kuongea, lakini mengi yameshaongeleka. Kikubwa ni hiyo harusi ya Ringo ambayo inafanyika mwezi wa 6, tarehe 28, tarehe 28. Kwa hiyo mashabiki wetu wajiandae, siku hiyo itakuwa ni siku ya kihistoria, itakuwa ni burudani. Tumejipanga vizuri na tunahitaji support kama hivyo, na ni tukio kubwa hiyo tarehe 26, yani ni tukio ambalo tarehe 28 ni tukio ambalo litaenda viral kupitia media zote za hapa nchini Tanzania na ndugu zetu waandishi wa habari kwa ujumla. Nisiwe mzungumzaji sana. Jamani, nimepaka hata sinyope.
Ah, hiyo imekaa. Mwenyekiti kumaliza mwenyewe.
Au kuja kumaliza mwenyewe. Basi mimi natoka bana, napanatisha.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.